Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na maadhimisho yetu ya kongamano la Ekaristi, na walikeni katika ibada ya misa hii takatifu ya kumwenzi Bikira Maria kama mama wa kanisa, tulitafakari neno la Mungu tulilosikia, tukitazama uhusiano alionao mama yetu Bikira Maria na Ekaristi takatifu. Kwa upendo wake wa pekee, Mungu alimuumba mwanadamu ili ashiriki pamoja naye katika heri ya milele. Heri hii ni furaha isiyo na mwisho na ni utukufu wa milele. Mpango huo mahususi aliokusudia Mungu kufanya kwa wanadamu ulivurugwa kwa sababu ya kutotii kwa hao wazazi wa kwanza, Adamu na Eva, kama tulivyosikia kwenye simulizi la somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Hilo simulizi la kitabu cha Mwanzo linaloonyesha laana na mateso ambayo wangeyapata wote waliohusika kwa kwenda kinyume na mpango wa Mungu lilibadilika na daima ikawa ni kwa upendo wa Mungu. Kwa hilo tunalosimuliwa kutoka katika sehemu ya Injili ya Luka la Mama Maria kushiriki kikamilifu katika mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu na ulimwengu, wa kumzaa Mwokozi ambaye baadaye atabaki ni Ekaristi ya milele akimkomboa mwanadamu na ulimwengu. Kumbe kupitia kwa Mama Bikira Maria na kwa fumbo la umwilisho tunampata Mwokozi, iliyo zawadi ya pekee aliyoiwezesha Maria na kuileta kwetu kwa unyenyekevu wake na utii aliokuwa nao kwa Mungu aliyemshirikisha mpango wake huo. Yote hayo yametimia kwa jibu hilo alilolitoa kwa mpelekwa wa Mungu Malaika Gabrieli alipomjibu akisema kuwa, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ni kwa njia ya Mama Maria Mungu Mwana ameshuka na kufika kwetu kutoka mbinguni. Waliokuwepo na kuamini walimuona, wakampenda na akawakomboa kutoka katika laana na utumwa wa dhambi ya kale. Mama Maria anakuwa kinyume kabisa na kile tulichokisikia akikisema Adamu baada ya kuwa amevuruga mpango wa kimungu, kwamba huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Adamu alitukosesha yale mazuri ambayo Mungu alitaka tuyapate kwa kula tunda alilopewa na Eva. Sisi leo tunasema kwa furaha kuwa Mungu yule mwanamke uliyetupatia kama mama yetu, ambaye ni mama wa kanisa, na kama anavyosema Mtakatifu Gregori Mkuu, yule aliye mama wa kichwa, yaani Kristo, na mama wa viungo vya mwili, yaani wote wanaomwamini, ametupatia na anaendelea kutupatia tunda lililobarikiwa na tumbo lake, na hivyo tunaendelea kuishi na kukombolewa naye anayetulisha chakula cha mbinguni. Hatuna budi kumshangilia Mama Maria. Ndugu zangu, tunapomshangilia Yesu na mkombozi wetu wa Ekaristi, tunaalikwa tumwenzi na kumshangilia mama yetu Bikira Maria, kwani ni kupitia kwake tumekuwa na mwendelezo wa huo umwilisho, yaani uwepo wa Mungu kwetu na kati yetu katika sakramenti ya Ekaristi. Ni ukweli usiopingika kwamba ni Mungu Baba aliyetupa zawadi ya mwanaye katika fumbo la umwilisho. Hata vile hatupaswi kusahau kuwa yote haya yalifanyika kupitia kwa Mama Maria aliyemzaa Yesu na hivyo kumleta mkombozi ulimwenguni.
Katika kuonesha uhusiano huo wa pekee kati ya Mama Maria na sakramenti ya Ekaristi, Mtakatifu Thomas alisema kuwa mwili wa Kristo ni mwili bikira wa Maria, na wengine wanasema kwamba Maria ni sakramenti ya Ekaristi. Kumbe wapendwa waamini, katika Ekaristi ni mwendelezo wa hilo fumbo la umwilisho lililomhusisha Mama Maria, na ni vema na haki tukaendelea na daima kumshangilia na kumwenzi mama yetu huyu Maria kwa zawadi hii kubwa ya Ekaristi na isiyo na mwisho ya ukombozi endelevu. Tukiiga mfano wa Mama Maria wa kumpenda huyo mkombozi aliyemleta ulimwenguni na akabaki nasi katika Ekaristi Takatifu, tufanye kila linalowezekana kumtafuta na kumpenda Yesu wa Ekaristi, ikiwa ni kuendeleza hiyo kazi ya Mama Maria iliyoanzia Bethlehem na kuendelezwa baadaye na hao wote waliomjua na kumsadiki, kumpigania na baadaye kumpeleka kwa wengine kama alivyofanya hao mitume wakiyaenzi yale yote Mungu aliyoyatenda kupitia kwake. Na kwa namna hiyo tutakuwa tayari kusema na Mtume Paulo kuwa atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Vivyo hivyo, tukiiga mfano wa Mama Bikira Maria aliyejua kuwa Yesu alikuwa ni mwanaye, lakini wakati huo huo alikuwa ni mkombozi na akampa heshima aliyostahili, nasi tujihimu kwa kila hali na tumpe heshima ya pekee anayostahili Yesu Kristo wa Ekaristi, na hasa tunapofanya ibada za kuabudu na tunapoenda kumpokea katika komunio takatifu. Mama Maria alifanya kazi yake na kuikamilisha kama alivyopenda Mwenyezi Mungu. Imebaki kwetu sisi wanadamu na tunaoamini sisi katika hayo yaliyofunuliwa na mwanaye huyo tunayemwenzi katika Ekaristi Takatifu, kufanya kama walivyofanya hao waamini waliotutangulia. Tumfungulie mlango Bwana wetu Yesu Kristo aje akae ndani yetu, atupe nguvu na atuimarishe katika yote tunayofanya. Na kwa sababu hiyo tumwendee katika komunio takatifu, tumpokee kwa upendo na kwa moyo uliotakata, kwa mfano wa Mama Maria aliye mama wa kanisa, ambaye hakusita kumpokea na kumleta ulimwenguni. Na kwa namna hiyo tutaimarika na kuwa tayari kuendeleza kazi ya ukombozi. Mama Maria alimfuata mwanaye na akakaa naye mpaka kwenye kifo chake akiwa chini ya msalaba. Nasi tukifuata mfano huo wa Maria, tumfuate na kukaa naye Yesu wa Ekaristi mpaka mwisho wa maisha yetu, naye abaki nasi na atawale milele yote. Amina.